Unasema umechoka, unataka mabadiliko. Mbona wewe hutaki kubadilika? Ni mara ngapi umesikia habari za Yesu kurudi, lakini umesema kwamba huyo Yesu tangu tumemsikia mbona hajarudi mpaka sasa? Umesahau kwamba ni upendo wa Mungu, anavumilia ili upate kutubu, ili upate kuokoka. Anataka uache maovu yako ili upate kuwa salama, kwa sababu anaona huko mbele kuna hatari. Kipindi tunachoelekea kimeandikwa katika maandiko matakatifu. Huko mbele kuna vita, huko mbele ni kumwaga damu, huko mbele ni ukame na njaa, hasa wewe ambaye hautaki kumpokea Bwana Yesu Kristo. Mambo hayatabadilika kama kiongozi atakayekaa katika kiti sio mtakatifu, kwa sababu shetani amesimamia hii. Utamuona shetani na mapembe anakuja hivi? Hapana, atamvaa mwanadamu, anamuingia na kumtumikisha. Kwa hiyo atatoka huyu, utadhania kwamba yule akija mambo yatakuwa sawa. Kama hajaokoka, kama sio mtakatifu, hakuna kitu kitakachokuwa sawa, mambo yatazidi kuwa mabaya. Na ndio maana Bwana Yesu Kristo anataka uokoke, anataka uache dhambi, utubu, uende katika njia ya utakatifu, lakini wewe masikio yako yameziba. Kumbuka, Mungu naye anaachilia ghadhabu. Unajua hata ghadhabu ya Mungu ni upendo. Kuna watu waliokoka baada ya kupigwa na ugonjwa, anapitia mateso, mwisho wa siku anaokoka, anampokea Bwana Yesu Kristo. Kuna mtu alikuwa ni tajiri, anakuja anafilisika, anakuwa maskini wa kutupa, kwa sababu zile mali zinakuwa zinampa kiburi, hataki kumsikia Bwana Yesu Kristo, hataki kusikia ujumbe wa Bwana. Kwa hiyo Mungu anachokifanya, anaachilia ghadhabu, anateketeza mali zote, yule mtu anakuwa maskini wa kutupa, ili kumrudisha katika hali ya unyenyekevu, ampokee Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo ni ghadhabu ya Mungu, lakini imebeba upendo ndani yake. Anataka huyo mwanadamu anyenyekee, ampokee Bwana Yesu Kristo. Lakini katikati ya mapigo watu hawaoni upendo wa Mungu, wanaona tu ni machafuko. Mtu unakuta anasema sasa nitakula nini? Mali zimeteketea, nitavaa nini? Eh? Yaani unawaza vitu vya mwilini ambavyo vinaharibika. Ufikiri kwamba hivi mimi nikitoka hapa duniani roho yangu itaishia wapi? Asikudanganye mtu kwamba kuna rest in peace. Kama hujaishi utakatifu, kama hujaishi sawasawa na neno la Mungu, hakuna cha ku rest in peace. Wewe utaenda katika ziwa la moto. Wengi wanadanganywa kwenye maziko, unakuta mtu anaambiwa rest in peace, kwenye mitandao rest in peace. Kama huyo mtu hakumpokea Bwana Yesu Kristo, anaenda motoni straight. Haleluya! Kwa hiyo unapoambiwa tubu, okoka, mpokee Bwana Yesu Kristo, ishi utakatifu, wakati ndio sasa. Mungu amechoka, ghadhabu yake anasema imwageni juu ya watoto, vijana wote waliokuwa njiani. Ndio maana unakuta vijana wanakufa. Kama shetani anavyotumia watu, Mungu naye anatumia watu kuleta ghadhabu yake. Watakufa watu kadhaa. Sasa wewe kama uko hai, hiyo ni neema, usichezee neema. Acha kiburi, okoka, mpokee Bwana Yesu Kristo. Muda umekwisha, Bwana Yesu Kristo anarudi.